Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 11 katika mwendelezo wa filamu bomba kabisa hii hapa wanaita The King Eternal Monarch. Basi usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe ili video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi waweze kuenjoy pamoja nasi. Episode ya 11 inaanzia ndani ya ufalme wa Korea. Leo tunaanza na bibie Luna. Akiwa barabarani anaendesha pikipiki, anagundua kuna mtu anamfuatilia. Kwa hiyo anaongeza spidi ili kumwepuka. Anayemfuatilia bibi Luna ni yule askari aliyepewa kazi na mfalme ya kumtafuta. Mbele kidogo, askari akiwa anamkaribia bibi Luna, ghafla anapitiwa na fuso. Da, sidhani kama anaweza kutoka mzima hapa. Luna anaiona hii ajali lakini anaamua kusepa, hataki kesi na mtu. Hajafika mbali lakini naye pia anapitiwa na gari. Japokuwa yeye ameguswa kidogo tu tofauti na yule askari ambaye imekuwa ni ajali kubwa sana. Anapokuja kuzinduka anajikuta katika uwepo wa Lilim. Anawauliza nyinyi akina nani? Maana anajua nyie sio polisi. Mimi ndo nimekusaidia kumwepuka polisi. Anamfunua kitambaa na anamwambia kwamba nasikia ukipewa pesa hakuna kitu ambacho huwezi fanya, na pia huna familia wala makazi, unalala ndani ya gari na utapeli ndio kazi inakuweka mjini. Uzijui hata sura za wazazi wako, na mbaya zaidi unaumwa na bila operation utakufa sio muda. Hauoni kama maisha kwako hayako fair? Unahisi bila kutoa pesa utaweza kupata kiungo ambacho unatakiwa ubadilishiwe ili uweze kupona? Eti Luna anasema maneno ya Lilim yanamuumiza hisia zake. Yeye huwa anatumia madhaifu ya watu lakini sio makovu yao kama anavyofanya Lilim. Na kwa sababu hiyo anasema hawezi kufanya naye kazi, yani hawezi kushirikiana na Lilim. Lakini Lilim anasema utakubali tu. Anamuonyesha kitambulisho cha Taeul na binti anapokiona anadhani kwamba ni Photoshop. Anamuuliza Lilim, anasema hiki nini sasa? Kwa hiyo kitambulisho feki ndio njia yako ya kunitapeli? Lilim anasema hapana, huyu ni wewe katika dunia nyingine. Tofauti yenu ni kwamba huyu kalelewa na wazazi wake wote wawili na anaishi maisha mazuri mno. Anamtupia picha ya Taeul akiwa na wazazi wake, anamwambia nafahamu kwamba hufahamu hata sura za wazazi wako, kwa angalia hapo uwaone sura zao ziko vipi. Sasa Luna hapa ndo anakumbuka ile siku alipokutana na waziri mkuu, inaanza ku make sense. Lilim anamwambia nataka nikupe maisha mapya, hii ni nafasi yako imekufuata mpaka mlangoni. Na Luna anasema kwamba hii inamuuma sana, mimi naishi maisha haya lakini yeye ana kila kitu. Je, atakubali ofa hii au ataikataa? Tutafahamu tu mbele kidogo. Lakini kwa sasa tunakuja kwenye msiba wa Prince Buyong. Na kama kawaida watu wanampa maua yake ya mwisho wasijue kwamba muuaji anatembea bila wasiwasi katikati yao. Na hii ndio ibada ya mwisho ya Prince Buyong. Wamekusanyika hapa mfalme, bibi, waziri mkuu pamoja na memba wa familia ya kifalme, wanaonekana kuwa na kisirani dhidi ya mfalme. Mfalme anaumia sana, maana Prince Buyong ndo mtu pekee katika familia ya kifalme aliyekuwa upande wake, na sasa hayupo tena pamoja naye. Hii inamuumiza sana. Waziri mkuu anaenjoy sana kumwona mfalme katika maumivu, mpaka chawa wake analazimika kumkumbusha kwamba huu ni msiba mheshimiwa na sio sherehe, kwa hiyo aache kutabasamu. Baadaye akiwa ofisini kwake peke yake anajisemea kwamba anaenjoy sana kumwona mfalme anateseka, na muda huo analetewa bahasha nyingine na sekretari wake. Sasa ndani ya hii bahasha anakutana na picha za Lilim. Yule ex wake akakamilisha kazi aliyopewa. Anashtuka sana, na hapa ndio anaamini maneno ya mama yake kwamba alikuwa sahihi, Lilim bado ni mzima. Anabaki na swali moja tu, kuna connection gani kati ya hili gazeti na Lilim? Muona bana? Ndani ya Jamhuri ya Korea. Leo yule binti anaamua kumwambia msaidizi wa Lilim ukweli mahali alikoficha ile simu, na anafanya hivi kwa sababu amemwahidi kama akisema simu iko wapi watakuja kumtoa jela. Lakini kama unavyoona control room haina mlinzi hata mmoja, iko empty na baadhi ya kamera zinajizima zenyewe. Hii ni ishara kwamba huyu binti soon anageuka kuwa marehemu. Upande wa pili kwa Taeul, leo kuna mtu anamvizia pawa mkamate, kwa hiyo humu ndani ya duka amekaa kama geresha tu. Na huyu muuzaji kama kawaida anamwaga maneno matamu kwa mteja, lakini Taeul akili yake yote iko nje. Anapotoka muhusika, Taeul anapata taarifa, wanamkamata na anaingizwa kwenye noa. Sasa huyu muuzaji anashangaa, anauliza, ina maana nyie ni watekaji? Amna, tumemkamata, sisi ni jeshi la polisi. Inamlazimu atoe kitambulisho na maelekezo ili kusudi asije kuonekana ni watekaji. Ndani ya ufalme wa Korea, Kocha Lino bado anaugulia maumivu, anakumbuka stori alizokuwa anapiga na Prince Buyong. Hii ni ile siku ambayo mfalme na waziri mkuu walikesha wakiwa wanapitia ripoti za mwaka. Najua umekuja huku kwa sababu hupendi kumwona mfalme amekaa karibu na waziri mkuu. Ah, yule mpuzi Koseliong. Amna bana. Prince Buyong alikuwa na enjoy sana, anasema nilijua tu utakuja, kwa hiyo nimeandaa kinywaji kidogo hapa. Ni kweli waziri mkuu ni mrembo, lakini ni hilo tu, hana sifa nyingine. Alafu ukimwangalia kwa ukaribu hata sio mzuri kivile. Haya, vijana wa zamani hawa, au sio? Kumbukumbu kama hizi zinamfanya bibi moyo unamuuma sana. Lakini mateso haya sio kwake peke yake, mfalme naye anapitia maumivu makali sana. Kusema ukweli, raundi hii Lilim amegusa panapouma, na sidhani kama matokeo ya hili jambo yanaweza kuwa mazuri, maana mfalme analia sana, yani ameumia kiukweli.
Wakati huo Taeuli anapokea taarifa kuhusu kifo cha yule binti aliyekuwa jela, na taarifa hii anampatia Sinjaya, anasema wamemuua binti ili tusiweze kuwapata. Kwa hiyo njia pekee iliyobaki ni kumtafuta mama yake, na Ligon na dunia hii ndio connection pekee iliyobaki nayo kwa Lilim. Kwa hiyo wanaamua kwenda kwenye kaburi la Ligon wa dunia hii wakiamini kwamba watakuta at least namba ya simu ya mzazi. Wanapofika, msimamizi wa makaburi anasema kwamba hakuna taarifa zozote za mzazi wala mlezi wa mtoto aliyezikwa hapo, bali wamekuwa wakipokea malipo ya miaka 5 ya kulitunza kaburi, na malipo yamekuwa yakiletwa cash kila baada ya miaka 5. Binti anachoka, Lilim kawapiga gepu, ni kama vile alifahamu tu kwamba hii siku itafika. Basi wanaomba japo waangalie CCTV footage, huenda wanaweza kumuona mama wa mtoto wakapata pa kuanzia. Sasa tutaijuaje sura yake? Usijali, ile siku nilipokuja nilimuona sura yake. Lakini huyu Lilim ni nani? Huyo ndio chanzo cha majanga yote haya, na pia nahisi ndiye aliyekuhamishia kwenye dunia hii. Haya, tunarudi tena ufalme wa Korea. Leo Luna amemletea huyu bwana mdogo funguo za gari, anamwambia kwamba hili gari ni la kwako kuanzia leo. Kuna sehemu naelekea ambako nahisi sitarudi tena, na hii ni ishara binti amekubali ofa ya Prince Lilim. Ndani ya nyumba ya hayati Prince Buyong, mtoto wake wa kwanza amekuja, anaongea ni hatari. Anamlaumu mfalme kwamba amemtumikisha sana baba yake mpaka uzeeni, na kwa kuwa baba yake amefariki, basi anataka kurudi na familia yake waje kuishi tena ndani ya ufalme wa Korea. Maana aliyekuwa anamfuatia mfalme kwenye kiti cha kifalme ni Prince Buyong, yani ndo alikuwa Crown Prince. Na sasa hivi kwa kuwa amefariki, basi mwanae wa kwanza anatakiwa kuapishwa kuwa Crown Prince, ambaye ndo huyu hapa anayeongea sasa. Lakini kama mfalme angekuwa na mtoto, basi mtoto wake ndo angekuwa Crown Prince, ila kwa kuwa Ligon hana mtoto, inabidi mtoto wa kwanza wa Prince Buyong ndo achukue nafasi ya Crown Prince. Anakumbuka baba yake alivyokuwa mkali kuhusu yeye kuja huku ndani ya ufalme wa Korea. Kila mwaka mpya ni Sejini tu ndo alikuwa anaruhusiwa kuja ndani ya ufalme kutoka Marekani. Sijajua kama huyo Sejini ni mtoto wa Prince Buyong au ni mtoto wa huyu mtoto wa kwanza wa Prince Buyong, yani mjukuu wa Prince Buyong. Sasa anaendelea kusema kwamba anataka kuuza nyumba yake Marekani na kuhamia kwenye nyumba hii ya baba yake, na pia anataka kuifunga hospitali yake ya Marekani aje kufanya kazi kama daktari wa jumba la kifalme, achukue nafasi ya baba yake. Lakini mfalme anamwambia hauruhusiwi kuishi ndani ya ufalme wa Korea. Unasemaje? Na hauwezi kuwa mlisi wangu, yani Crown Prince, bali Sejin ndio atakayekuwa Crown Prince. Huo ni upuuzi, hilo haliwezekani. Mfalme anaongezea kwamba baada ya siku 40 kuisha za msiba, hataki kuona sura yake ndani ya ufalme. We Ligo ni wewe, unanichukuliaje? Anaita walinzi na anawapa oda kwamba wamchunge huyo mtu kila kona atakayopita ndani ya siku 40 atakazokuwepo hapa, na siku 40 zitakapoisha wampeleke airport arudi Marekani. Huyu Prince amini masikio yake, lakini Ligon amechoka, hataki tena mazoea, amecheka na nyani, amevuna mabua, hawezi tena kurudia makosa. Basi baadaye analetewa taarifa na dokta kwamba Prince Buyong alikufa kwa kukosa pumzi. Inaonyesha kwamba alikabwa shingo na pia kuna pete ambayo alivalishwa baada ya kuuawa. Anampatia pete, ni pete ya Lilim, anaifahamu vizuri sana. Lakini sio hilo tu, bali walinzi wote waliokuwa wanamlinda Prince Buyong wameuawa kwa kukatwa mara moja na upanga mkali. Yani Lilim alikuwa arudii mara mbili, akipita amepita. Na hapa mfalme anakumbuka ile siku aliponusurika kutolewa uhai na Lilim, basi ndio hasira zinampanda hatari. Anaitupa ile pete juu, lakini ghafla muda unaganda tena. Hii ina maana Lilim kavuka ng'ambo. Anaichukua ile pete anaondoka, wakati huo muda bado umeganda. Anapofika ndani ndo anasimama. Hawa wafanyakazi wanashtuka, maana kwao ni kama vile ametokea ghafla tu. Wakati huo mlinzi ndo anafika, anaomba samahani, maana yeye mwenyewe haelewi amezubaa vipi mpaka mfalme ameondoka, yeye amebaki pale amesimama. Lakini mfalme anamwambia hamna tatizo, ila anahitaji kutoka na anakokwenda hawataweza kuwasiliana. Kabla hajamaliza kutoa maelezo, anaingia sekretari wake. Amemletea taarifa kuhusu habari iliyosambaa mtandaoni, na habari hii inamhusu mfalme. Mfalme anasema huyu lazima ni waziri mkuu. Piga simu ofisini kwake, nataka kuongea naye haraka. Anapopiga simu anaambiwa kwamba waziri mkuu hajafika ofisini siku ya leo kwa sababu anaumwa. Lakini mfalme anasema atafutwe kwa njia yoyote ili aweze kuongea naye. Anamwagiza huyo mlinzi wake amletee taarifa zote kuhusu walinzi waliokuwa wanamlinda Prince Buyong. Anataka kujua maeneo walioyatembelea mara nyingi ndani ya miezi 6 iliyopita ndani ya Jamhuri ya Korea. Leo Sinjai akiwa mtaa anagundua kuna mtu anamfuatilia, na leo akaona kwamba hawa watazoea, kwa hiyo akampeleka chocho alafu akamtime. Anamuuliza, wewe ni nani na kwa nini unanifuatilia? Unatamani kuokota chupa eh? Okota tu itakuwa vizuri zaidi. Na ujamaa anaokota kweli, anamkata Sinjai mkononi. Sinjai anasema vizuri sana, anampa na wallet yake kabisa. Alafu anamwambia nisikilize kwa makini. Hiyo chupa ulioishika inaifanya hii kuwa kesi ya kutaka kuua. Hiyo wallet ni ushahidi kwamba unataka kuniua ili kuniibia, na hii damu na jeraha ni ushahidi kwamba umedhamiria kunidhuru. Kwa hiyo lolote nitakalokufanya hapa itaonekana kwamba nilikuwa natetea uhai wangu. Hii ni introduction kabla ya kichapo. Hii sijawahi kuiona kabla hii. Lakini hili jamaa sio haba, linamuotea na kumbana ukutani. Alafu linasema tatizo siruhusiwi kukuua.
Sinjae anageuza ubao, anamweka ujamaa chini, alafu anamuuliza, nani huyo aliyekwambia usiniue? Nataka nimwambie asante. Huyu jangili anatoa simu ndogo, anamuonesha Sinjae, anasema kwamba kama ukiniacha huru basi hii simu itaita na utaongea na aliyenituma, lakini kama ukinikamata basi hii simu haitaita na kamwe hautajua nini kinaendelea. Na akiwa amezubaa ghafla inakuja gari na kumchukua huyu jangili, kisha wanatoroka. Hii gari anayekumbuka tena ndio ile ile ambayo kila siku inamfuatilia. Baada ya hapo anakuja moja kwa moja mpaka kituoni ili kuileta ile simu ndogo kwa bibie Taeul. Lakini Taeul ana mind sana hii kitu kwa sababu Sinjae alitakiwa kwanza aende hospitali ndio aje huku kazini. Kwa hiyo anamchukua na kumpeleka hospitali yeye mwenyewe. Ndani ya ufalme wa Korea, sekretari anamletea ripoti mfalme kwamba waziri mkuu hajapatikana mpaka sasa, haijulikani kaenda wapi, na maagizo aliyoacha ni kwamba ripoti zote zitumwe kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo hajui afanye nini baada ya hapa. Mfalme anasema muache, naona analipiza kisasi, tusubiri tuone mwisho wake, ana malengo gani kufanya hili jambo. Baadaye anapitia ripoti za walinzi waliokuwa wanamlinda Prince Buyong, na kuna jina la library la vitabu linajirudia mara kwa mara. Hii inamshangaza maana hii library ameitafuta ndani ya ufalme mzima hajaipata. Kwa hiyo anaamua kwenda kuwahoji wale aliowakamata ili kuwauliza library iko wapi, na anawapa ofa kabisa kwamba atakayesema anaachwa hai, lakini mwenzake ananyongwa. Sasa huyu mmoja muoga anajitetea kwamba hajui chochote, lakini huyu mwingine analeta ujuaji. Anasema mfalme, huwezi kunihukumu kunyongwa, maana hiyo hukumu haitumiki tena ndani ya ufalme wa Korea. Mfalme anamjibu anamwambia, najua huwezi kusema kitu, na hata hivyo sitaki useme kitu, maana naona umesahau kwamba maneno ya mfalme ndiyo sheria. Sasa anatoa amri ya kifalme kwamba huyu anajifanya mjuaji anyongwe na huyu mwingine aendelee kushikiliwa mpaka baadaye atakapoamua afanye nini juu yake. Habari zinafika mtaani, mfalme akatoa hukumu ya kunyonga mtu. Watu wanashangaa ile mbaya, maana hii hukumu haijatolewa miaka na miaka mpaka watu walishaisahau. Ndani ya Jamhuri ya Korea, Taeul akiwa anamuwaza wake wa moyo anashangaa mtu kama waziri mkuu anapita kando yake. Anamfuata maana anataka kufahamu zaidi kuhusu waziri mkuu kupitia huyu. Kwa hiyo anamuuliza majina yake, mwaka wa kuzaliwa na pia anaangalia kitambulisho chake, lakini haishii hapo, bali anaendelea kumfuatilia ili kujua anaishi wapi na vitu kama hivyo. Nadhani anafanya hivi kwa sababu anajua Lilimu huwa anawalenga watu kama hawa. Na akiwa hapa anapigiwa simu na baba yake, maana leo walikuwa wamepanga waende wote kuemea supermarket. Wakati huo upande wa pili, Luna anaendelea na maandalizi ya kujigeuza kuwa Taeul. Na kumbe tayari alishamuona Taeul akiwa na baba yake, kwa hiyo ameshamsoma kiaina. Hivyo leo anatoa wigi na anakata nywele ili afanane zaidi na Taeul. Hii inatishia amani, hey, sio poa. Sasa baadaye Taeul akiwa anafanya mazoezi ya mwili kama kawaida, anamaliza mazoezi yake, anapata maji kidogo ili kupoza mwili. Lakini haya maji ni kama amewekewa kitu, maana baada ya kuyanywa tu anaanza kuhisi kizunguzungu. Anachukua simu ili atoe taarifa, lakini ameshachelewa, anakwenda chini. Na muda huo huo tunamuona tena waziri mkuu, sijui ni waziri mkuu kweli, lakini hizi nguo ni pigo zake hizi. Anaingia kwa hoteli ya mdogo wake na Taeul, na akiwa anaangalia menu, si Captain John naye anaingia. Ha, hapo anabaki kuangaliana, maana kila mmoja wao hajui kama ni mwenzake wa dunia hii au ni mwenzake wa dunia hilo alilotoka, ufalme wa Korea. Lakini tutafahamu tu mbele ya safari. Ndani ya ufalme wa Korea, leo mfalme anapiga mahesabu, maana amegundua kila muda unaposimama basi kuna dakika zinaongezeka. Yaani mara ya kwanza ilikuwa sekunde chache tu, mara ya pili ikawa dakika, mara ya tatu dakika 5. Na baada ya kupiga mahesabu yake anagundua kwamba kama ikiendelea hivi basi ikifika mara 62 muda utasimama kwa siku nzima, yani masaa 24, na hizi dakika zinajizidisha mara tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku muda utasimama milele kama hawataacha kutumia hii milango. Na akiwa anawaza juu ya hili, analetewa taarifa kwamba wamefanikiwa kuipata library ya Lilim. Anapokea na picha ya mtu ambaye anaisimamia hii library. Mtu huyu anamkumbuka vyema na anashangaa inakuwaje bado ni mzima, maana ile siku ya tukio alipigwa risasi za kifua akiwa anamlinda Lilim. Lakini leo hakuna kujivunga, mfalme anachukua majeshi yake mpaka library, maana hawa wameshamzoea vibaya. Wanapofika mfalme anasema, leo hatujaja kumkamata mtu hapa, tumekuja kuua. Hii. Kwa hiyo hakuna mtu anayetakiwa kutoka akiwa mzima humo ndani ya library. Wakati huo ndani jamaa yangu huko anafurahia pesa, mshiko wa bure, yani pesa zimejaa, anapewa pesa za kutosha. Unajua Ghafla anashangaa vyuma vinarindima baba. Hii hapa pesa ndio huwa inapoteza thamani yake. Na ukumbuke kwamba hakuna cha bure duniani. Jamaa haamini macho yake, anasema yani karatasi ndio inatoa uhai wangu leo, lakini hii imeisha hii. Mfalme anaingia ndani, anasema wamcheki kama ana makovu kwenye kifua. Na wanapomcheki wanakuta hana kovu lolote. Hii ina maana kwamba huyu sio yule ambaye alikuwepo siku ya uasi. Ina maana huyu ndio dunia ya pili. Wakati upande wa pili, Taeul anaamka, anajikuta kwenye godauni, amefungwa kamba, amefungwa mdomo. Kuna wahuni hapa na wahesabu, wapo kama 8 hivi ndio wanaomlinda. Anaona mmoja wao anafunguo za gari, lakini pia kwa mbali anashangaa anamuona mtoto mdogo yuko nyuma ya mlango.
Huku mfalme anatoa tena oda kwamba walinzi wote wa kifalme wakusanywe na majeshi yake yakae standby, yawe tayari kwa lolote. Akiwa anaondoka anasema kimoyomoyo tu kwamba subiri kidogo Taeuli na kuja kwa ajili yako, asijue kwamba binti tayari yupo kwenye majanga na ametekwa. Sasa asubuhi inapofika, anakuja yule mtoto mdogo na kumfungua mdomo, anampatia kisu alafu anamwambia kwamba anafanya hivi ili kurudisha balance kati ya dunia mbili. Binti anamuuliza, wewe ni nani na unayajuaje haya mambo? Lakini kabla ya kumjibu chochote wanakuja wale walinzi. Hawa wawili wa kwanza wanajipendekeza, binti anawachafua. Chapchapu anachukua chuma anawaangusha wengine waliobaki. Yeye anapiga miguu tu maana ni askari, mara nyingi wana tabia ya kupiga mtu bila kumuua. Anapokimbia kutoka nje anamkumbuka dogo, anapogeuka anashangaa dogo hayupo. Na huyu bwana mdogo mpaka sasa hivi hatufahamu ni nani, ila naamini tutafahamu hapo mbele kwa nini anafahamu mambo mengi. Basi anachukua gari na kuanza safari ya kutoroka. Hawa walinzi bado wapo. Binti anacheki simu hana, alafu hajui yuko wapi. Anapoangalia bango njiani anashangaa limeandikwa jumba la kifalme Busan. Hii ina maana kwamba yuko ndani ya ufalme wa Korea. Sasa jioni inapofika, Lilim anapewa taarifa kwamba mfalme ameua kila mtu ndani ya library, na hii inamshangaza Lilim maana mfalme sio kawaida yake hii. Na wakati huo huyu mwingine ndo anafika kuleta taarifa kwamba Taeul ametoroka na Lilim anamchinja. Watu wote wanashangaa. Hey. Anasema huyo lazima anaelekea jumba la kifalme, kwa hiyo mkamateni kwa njia yoyote ile. Najua mfalme ataifuata hata kama ni maiti yake, kwa hiyo mleteni akiwa hai au amekufa. Hii sio poa. Katuma watu kama 200 hivi. Huku binti bado yuko njiani, ghafla gari inaisha mafuta. Anashuka ili aanze kutembea kwa miguu, lakini anasikia sauti ya gari inakuja nyuma yake. Anaweka targets, analenga taili na hawa jamaa kuisha habari yao. Anasogea mpaka mjini, yupo hoi na hapo njaa inamuuma maana hajala siku kama 2 hivi. Akiwa amekaa hapa, anaiona sehemu ya kupiga simu na kuna tangazo limeandikwa pembeni yake kwamba mpigie mfalme simu umtakie heri ya mwaka mpya, na simu hii ni bure kabisa kupiga. Binti anasogea anapiga simu, na hii namba sio kwamba anapokea mfalme, hapana, bali unaacha ujumbe wa sauti, maana mfalme hawezi kupokea simu za ufalme mzima. Binti anasema, Ligonie, ni mimi Taeuli, huwezi kuamini lakini niko ndani ya ufalme wa Korea. Hivi niko njiani naelekea katika jumba la kifalme. Tajitahidi niwahi kufika. Sekunde zimeisha lakini binti bado anaongea. Anasema, naomba unitafute. Ukipata ujumbe wangu huu na kuomba sana unitafute. Sasa kuna gari inakuja imemlenga binti moja kwa moja. Anaiwahi kuikwepa lakini sijui kama amepona hapa. I say. Dereva anashuka na anasogea kuangalia kama kazi imekamilika. Lakini kumuinua tu binti anafinywa. Binti bado yuko vyema, anachukua bastola yake na mdogo mdogo anaanza kujiongea kuelekea jumba la kifalme. Lakini mbele kidogo tu anachokiona mbele yake haamini macho yake. Ananyosha bastola yake mbele, lakini kuna kundi la watu kama 200 hivi wanakuja. Taeuli anakata tamaa kabisa, maana hapa atafanya nini sasa? Lakini ghafla anasikia mlio wa helikopta na magari ya polisi pia yanasikika. Wanafika SWAT, Special Weapon Attacking Team, pamoja na maaskari wengine. Alafu mbele yake sasa anamuona mtu wake wa faida anakuja akiwa juu ya farasi. Ni mfalme wa Korea na amekuja light on time. Da, picha inanipa vibe fulani la Goblin hapa. Hey. Sasa mfalme anasema mlindeni, huyo ndo malikia wa ufalme wa Korea. Umeona bana? Hii ina maana wamlinde malikia. E bana Katika episode ya 11 sina la ziada. Malizia hapo mwenyewe, uenjoy kitu hiki hapa. Tukutane tena katika episode ya 12 ili tujue nini kinasonga mbele baada ya hapa. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.